Pendo lenye maumivu sehemu ya 30. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara tu baada ya mimi kutaka kusoma ile barua, mara mlango ukaanza kugongwa. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 30. Nikasikilizia ulirudia tena kugongwa, nikaiacha ile barua pale kwenye kiti na kisha kunyanyuka. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea kule mlangoni. Nikaufikia mlango na kisha kufungua. Niliweza kufungua mlango ule. Oh, Koku. Nilizungumza vile mara baada ya macho yangu kugongana na macho ya Koku aliyokuwa amesimama mlangoni. Koku akaachia tabasamu tu. Karibu. Asante. Koku akaingia ndani akiwa anaongozwa na mimi niliyekuwa nimetangulia. Nikakaa pale ambapo nilikuwa nimeweka ile barua. Koku yeye akakaa kwenye kiti ambacho kilikuwa mkabala na kile ambacho nilikuwa nimekalia mimi. Umejuaje kama mimi niko nyumbani? Nikamuuliza swali kwa nilikuwa narudisha ile barua kwenye bahasha yake. Unafikiri hata nilikuwa najua kama uko basi? Wala. Nilikuwa tunapita hapo nikasema kwamba ngoja nimsalimie huyo msela hapa. Nishakuwa msela tena. Sasa si hujaoa. Hata uishi na mchumba, si tutasemaje sasa? Koku alizungumza vile kwa akiwa anajichekesha chekesha tu. Alikuwa anacheka tu Koku. Haya bwana. Karibu. Na ilivyo wenyewe hatujapika hivi, utakula maneno maneno tu leo. Da, hata usijali. Kukuona tu ukiwa mzima ni zaidi ya chakula. We, ndio. Koku alizungumza vile kuipokea kauli yangu akiwa anaangua kicheko, alikuwa anacheka tu Koku. Ukimya ukatawala. Ukimya ule ulitawala kwa dakika kadhaa kabla ya kukatwa na mimi nilikuwa nimeachia swali kumuuliza Koku. Nilikuwa nimemuuliza swali. Hivi shimo lishamalizaga masomo vile? Jana mara hii shimo ushasahau tayari. Sio wewe uliyemtuma Joyce aje ashiriki kwa mahafali yangu kwa lengo la kukuwakilisha au? Ah, Mungu wangu. Yaani nilikuwa nishasahau kabisa yani. Daise kweli. Sijui mawazo yalikuwa wapi yani. Itakuwa bado unamwaza sana Joyce wewe, maana sio bure. Koku alizungumza vile kiutani utani. Neno Joyce kutoka kinywani mwa Koku liliweza kuniingia barabara katikati ya kichwa changu. Kuingia kule kulisababisha moyo wangu kulipuka, na kulipuka kule kwa moyo kulisababisha simanzi. Ilikuwa ni simanzi iliyoondoka na furaha yangu kabisa. Nilibaki nikiwa kimya, nikiwa nimejinamia tu. Koku akaangaza macho yake akiwa anatazama. Alikuwa anatazama tu Koku. Shemeji. Akanyanyua kinywa chake na kisha kuniita. Nilimtazama Koku bila hata kuitika. Nilikuwa nimemtazama tu. Nimekuudhi shemeji? Akaniuliza swali huku bado akiwa anatazama kwa shauku. Nilibaki kimya, nilikuwa namtazama tu Koku. Akanyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi na kusogea karibu yangu. Akapiga magoti huku akiwa anashika mikono yake kwenye miguu yangu. Hans, nakuomba sana unisamehe kama nimekuudhi. Alikuwa lengo langu. Sikudhani kabisa kama ingekuwa kama hivi ambavyo imekuwa. Naomba unisamehe sana Hans. Koku alizungumza kwa sauti ya upole akiwa anatazama usoni. Tulikuwa tunaangaliana. Nikanyanyua mikono yangu na kisha kuishika kwenye mabega yake. Nikamnyanyua na kisha kumketisha kwenye kiti pembeni yangu. Usijali Koku. Usijali. Nilizungumza tu vile nilikuwa namtazama. Koku aliyekuwa kauinamisha uso wake chini akaunyanyua na kisha kunitazama usoni. Lakini kwa nini shemeji umebadilika hivi ghafla mara baada ya kutaja tu jina la Joyce? Akaniuliza vile, bado macho yake yalikuwa yanaendelea kukagua sura yangu tu. Yalikuwa anatazama kwa makini sana. Koku, hata sitaji nizungumze mengi kwa mtu ambaye hayuko sasa hivi, lakini naamini kwamba hata wewe unajua kila kitu kuhusu jambo hilo. Ameacha donda kubwa sana katika moyo wangu na sidhani kabisa kama litakuja kupona mapema. Nilizungumza huku uso wangu tayari ukianza kubadilika. Wekundu katika macho yangu ndio yalikuwa yamechangia kwa kiasi kikubwa sana mabadiliko hayo ya uso wangu. Nilikuwa nasikitika sana. Basi shemeji, basi naelewa kila kitu.
Naelewa maumivu yako Hansi, naelewa vizuri. Koko alizungumza akiwa ananipiga piga kwa kiganja cha mkono wake wa kulia kifuani mwangu upande wa kushoto. Nilibaki nikiwa namtazama usoni huku hisia fulani zikianza kujengeka katika moyo wangu. Sikuzielewa kabisa kwa haraka zilikuwa ni hisia gani, lakini ziliweza kupita ndani kabisa ya uvungu wa moyo wangu. Nilianza kujihisi tofauti. Koko. Nikajikuta nikiwa namuita Koko. Dabe. Koko akaitika huku akiwa ananitazama. Mkono wake tayari alikuwa ameshautoa katika kifua changu. Unasema kwamba unaelewa maumivu ambayo unapitia. Kivipi? Umeshawahi kuyapitia na wewe maumivu kama haya? Nikamuuliza swali hilo nikiwa namtazama machoni. Koko akatabasamu kwa akiwa anaangaza uso wake pembeni kuukwepesha na macho yangu baada ya swali hilo. Akamaliza tabasamu hilo na kisha kubakia na uso ulioonyesha kukikumbuka kitu chenye maumivu. Akanyanyua midomo yake na kisha kuanza kuzungumza. Shemeji, yani acha tu. Naomba nikueleze siku nyingine, lakini sio leo. Kwa nini sio leo Koko? Shemeji, ni historia ndefu sana ambayo inahitaji muda na utayari. Siku ikifika basi nitakueleza, wala usijali. Koko akamaliza kuzungumza hayo huku akiwa ananitazama kwa kulichanua tabasamu jepesi. Nami nikaachia tabasamu nikiwa namtazama. Tulibaki tumeganda tukiwa tunatazamana tu. Wakati bado nikiwa nimeganda nikiwa namtazama Koko, hisia kwamba huyo alikuwa ni Joyce zikaanza kunijia. Sura ya Joyce ndio iliyokuwa ikionekana mbele yangu na sio sura ya Koko tena. Nilianza kuhisi kwamba nilikuwa naangaliana na Joyce. Nilianza kuhisi vile. Joyce. Nikamuita kwa mshangao nikiwa namtazama Koko aliyekuwa akionekana kama Joyce katika macho yangu. Nikanyanyua mkono wangu na kisha kuupeleka mashavuni mwake. Nikaanza kuyachezea mashavu yake. Kwa nini umenifanyia hivi Joyce wangu? Kwa nini? Kwa nini unanitaabisha mimi Joyce? Kwa nini haunipendi? Haunipendi tena Joyce? Nikajikuta nikiwa namuuliza maswali hayo huku nikiwa najisogeza barabara karibu yake. Nilikuwa namuona Koko kama alikuwa ni Joyce kabisa. Shemeji, mimi sio Joyce. Japo Koko aliyatoa maneno hayo kunielekezea mimi, lakini bado akili yangu ilikuwa imechanganyikiwa na muonekano wa sura ya Joyce mbele yangu. Kweli Joyce alikuwa ameiteka akili yangu kisawasawa. Alikuwa ameniteka sana Joyce. Mpenzi msikilizaji, wacha tu haya uyasikie kutokea kwangu, lakini si kuomba ya kukute. Unapomuona au kusikia ndugu ama rafiki yako akilalamika kumpenda mtu fulani au kuchukua maamuzi yoyote pindi anaposalitiwa, basi usimshangae kabisa. Anakuwa sio yeye, bali ni ule upendo uliojificha ndani ya moyo wake. Upendo huwa unaondoa chuki. Upendo huwa unanyanyua hata visivyoweza kunyanyuka. Na upendo huondoa kabisa kosa, hata kama kosa ni kweli limetendeka. Na huo ndio upendo. Basi nami moyo, akili hata na mwili vyote pia vilikuwa kwa Joyce. Nilikuwa namuwaza sana Joyce. Nikamkamata Koko na kisha kumkumbatia kwa nguvu. Jamani Joyce wangu. Nilizungumza huku nikiwa naachia kilio. Koko nilikuwa nikifikiria kwamba ni Joyce. Nilikuwa nimeshamkumbatia katika kifua changu. Ukimya ukatawala. Ukimya uliweza kutawala. Ni kama akili yangu iliyokuwa imesafiri kwa muda ikaanza kurejea. Nikamtoa Koko kwa ghafla pale kifuani kwangu. Nikajisogeza kwa nyuma. Nilikuwa nimebaki nimeagandisha macho nikiwa namshangaa Koko. Na hata Koko naye alikuwa akinishangaa vile vile. Nilikuwa ananishangaa vile vile Koko kama mimi ambavyo nilikuwa namshangaa. Samahani sana Shem. Nilizungumza nikiwa nanyanyuka kwenye kiti na kisha kusimama. Nilisimama nikiwa nimemwelekezea mgongo wangu Koko. Nilikuwa nimestuka sana mara baada ya akili yangu kurudi sasa katika hali ya kawaida. Shemeji. Nilisikia sauti kutoka nyuma yangu huku nikiwa nimeguswa bega. Nikageuza shingo kuweza kutazama. Naomba nikuache upumzike. Inaonekana kwamba hauko sawa kabisa. Ngoja nikuache upumzike. Koko alizungumza vile kwa sauti ya upole. Nikamgeukia. Sawa, nilizungumza tu vile. Lakini angalia sana usije ukapagawa, maana hayo mawazo sio mazuri kabisa shemeji. Koko akanishauri akiwa bado amesimama akiwa anatazama tu. Alikuwa anatazama bado Koko. Usijali. Usijali shemeji. Koko akazianza hatua na kisha kuondoka. Akafika mlangoni, akasimama na kisha kugeuka nyuma.
Akanitazama, akaachia tabasamu. Nami nikalipokea tabasamu hilo japo alikuwa likimaanisha, ila tu lilikuwa ni kumuonyesha kwamba niko naye pamoja. Akaufunga mlango na kisha kuondoka. Nikarejea pale kwenye kiti na kisha kukaa. Nilikaa huko nikiwa mwenye mawazo sana. Nilikuwa na mawazo bado. Mikono yangu nilikuwa nimeibebesha mashavuni mwangu. Dakika zilikuwa zinazidi kusonga mbele nikiwa katika mawazo yale pasipo muwafaka wowote. Na wakati nikiwa katika mawazo hayo, ndipo nilikumbuka kwamba nilikuwa nimeingia na barua chumbani humo. Nikakatisha mawazo hayo na kisha kuanza kuangaza angaza kuitafuta barua hiyo. Niliweza kuipata, nikaiondoa ndani ya bahasha na kuisogeza karibu na uso wangu. Umakini ukanijia tayari kabisa kuanza kuisoma barua ile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 31. Mimi naitwa FelixMwenda.